Kwa taifa la Tanzania, mustakabali wa afya yetu. Kwa taifa la Tanzania.
Nawapongeza wauguzi wote wa Manispaa ya Songea kwa kubali kufanya maadhimisho ya kimataifa siku ya wauguzi kwa kusherehekea kwa pamoja katika tawi dogo la manispaa. Ndugu wauguzi, pia nimeelezwa kwamba maadhimisho haya huenda sambamba na kauli mbiu isemayo wauguzi wetu mustakabali wa afya yetu. Tukienda sambamba na hii kauli, lazima tuitendee haki. Tuitendee haki kwa kuwajibika ipasavyo, ili sasa kile ambacho kimekusudiwa kiweze kutekelezeka kwa 100%. Niendelee kuwapongeza na wakati mwingine kuwatia moyo, maana tunajua mnafanya mambo mengi kuweza kupunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto. Hii yote kutokana na ule uvumilivu, upendo mlionao, kuwajibika ambako mnajua nini ambacho mnatakiwa mkifanye. Sina wasiwasi, najua utendaji wenu unaakisi kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema wauguzi wetu ni mustakabali wa afya yetu. Hongereni sana. Siku ya wauguzi imeendesha zoezi la utoaji wa huduma mbalimbali, mkajiongeza mkaenda mbali zaidi kwa kufanya hayo mliyofanya, ikiwepo kutoa huduma katika upimaji wa VVU, kutoa huduma ya uzazi wa mpango, kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi pamoja na kutoa huduma ya tohara. Hii yote inaakisi ule utendaji wenu, ndio maana mkaweza kubuni kutoa hizi huduma. Hii yote ni katika kumwenzi mwanzilishi wetu Florence Nightingale. Wauguzi wengi mnafanya kazi zenu vizuri kwa kuzingatia vigezo, maadili ya kazi, kanuni na misingi bora ya taaluma ya uuguzi. Kwa hiyo tuendelee hivyo, tusitoke. Na tumekula kiapo muda sio mrefu sana. Najua tulishawahi kula kiapo siku za nyuma, lakini kwa leo pia tumekumbushwa. Hii yote inatukumbusha tuendelee kufanya kazi kwa kuzingatia maadili yetu ya uuguzi.
Siku ya leo tumekutana ikiwa ni siku ya wauguzi duniani kote, na kwa namna ya pekee siku hii huadhimishwa tarehe 12 Mei ya kila mwaka, ikiwa ni siku ambayo tunafanya vile vile kumbukizi ya mwanzilishi wa huduma ya uuguzi Bi Florence Nightingale, ambaye alizaliwa tarehe 12 Mei mwaka 1820 na alifariki mwaka 1910. Kwa hiyo aliishi kwa miaka 90. Kwa hiyo siku hii imewekwa tarehe hiyo kwa heshima ya mwanzilishi wa siku ya uuguzi duniani. Kwa hiyo ndio maana unaona kila tarehe 12 ya Mei. Kwa hiyo kwa namna ya pekee na sisi kama wauguzi tunaendeleza, huwa tunaamini mwanga ndio kila kitu, nuru ndio kila kitu. Kwa hiyo siku ya leo tutaanza na kuwasha mshumaa, ikiwa ni ishara ya upendo ya kumkumbuka Bi Florence Nightingale ambaye ni mwanzilishi wa huduma zetu za uuguzi duniani.
Na kama tulivyosikia kwenye risala yenu hapa kwamba kuna baadhi ambao kidogo wanakiuka yale masharti ya uuguzi, kile kiapo kwa kifupi ambacho tumekiapa hapo, wanaingia kwenye mkumbo wa kuweza kupokea hizo zawadi ndogo ndogo ambazo kimsingi bado sheria, kanuni na taratibu za utumishi zinatukataza. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kama kiongozi wenu wa idara ya afya, basi niwaombe sana tunapotekeleza wajibu wetu tuzingatie viapo vyetu, lakini taratibu, sheria na kanuni za utumishi wa umma basi ziweze kuzingatia.
Kauli mbiu ya mwaka huu inaangazia umuhimu wa kuwalinda wauguzi, kuwekeza katika fani ya uuguzi na pia kuheshimu haki za wauguzi kwa kujenga mifumo thabiti ya afya ya hali ya juu ili kukidhi mahitaji ya watu binafsi Na jamii sasa na siku zijazo.
Jina langu Rukia Salum. Nimeanza hapa juzi saa 12 asubuhi, sikujifahamu, lakini kwa huduma ya madaktari mpaka nimekaa saizi naongea. Kwa kweli namshukuru Mungu pamoja na wauguzi. Zawadi iliyopewa ndio nashukuru zaidi. Nimepata zawadi, sabuni, mafuta na dawa ya meno hii. Kwa hiyo shukrani, nawashukuru sana. Mungu awasaidie muweze kufanya kazi vizuri na mzidi kutuhudumia sisi wagonjwa.